Mkurugenzi ajira kutoka Wizara ya Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, Ali Suleiman, amesema takwimu zinaonyesha kuwa Zanzibar ina asilimia 17 ya tatizo la ajira ikilinganishwa na takwimu ya dunia ikiwa ni asilimia 11.7, ambapo amesema tatizo hilo linaweza kutatuliwa kupitia sekta ya utalii, hasa kupitia mpango ulioanzishwa wa uwanagenzi katika sekta hiyo. Amesema sekta hiyo inafuatiwa na sekta ya ufundi, usafirishaji na uvuvi vikiwa vipaumbele muhimu vya serikali katika kuhakikisha vijana wengi wanakuwa na ajira.
Hii programu ya wanagenzi almost itasaidia kupunguza hili gaps zilizokuweko ya global na hii ya kwetu, kwa sababu muamko wa vijana kuingia katika kujifunza ndio muamko wa ajiri kuchukua wale ambao wana elimu ya sekta husika. Kwa hivyo mategemeo yetu mpaka tukifika 2018 August itakuwa tatizo limeanza kupungua, si kwa level ambayo tunahitaji, lakini itakuwa tuko wastani, sio kama tulivyo hivi sasa.
Katibu mtendaji wa Shirikisho la Vyama vya Utalii Tanzania, Richard Rugimbana, akizungumza katika mkutano wa mapitio kuhusiana na mpango wa uwanagenzi wenye lengo la kusaidia vijana kujifunza zaidi kwa vitendo masuala ya utalii, amesema kupitia mpango wa vijana watajiweka katika nafasi nzuri ya kuajiriwa katika hoteli za kitalii kwa vile wamepata mafunzo. Washiriki wa mkutano huo wameelezea jinsi mpango huo unavyoweza kufanikiwa kutokana na kugusa moja kwa moja sekta za hoteli.
Zati anashirikiana sana na mahoteli kwa kupata kwenye contribution zao kwa hii project. So tuna support training ya supervisors.
Ni muhimu sana kwa ajili ya skills development ya vijana wetu Zanzibar. Na kwenye employment rating tukiona mtu anayemaliza academic schooling kwenye miaka 2 na mwenye genzi anayetoka kwenye 2 years program ya apprenticeship ana better chances kwa sababu anatumia mafunzo yake zaidi kazini.
Amina Omar, ZBC.